Okay, na mimi ni Charles nikiwa na J4G. Okay, bila shaka bado tunazunguka zunguka mtaani kuhusiana na sakata nzima la ajali barabarani ambalo linalohusisha zaidi sana waendesha bodaboda. Ukiangalia vizuri siku chache ambazo zimepita hapo nyuma tumeweza kuwazika mabodaboda takriban 4 au 3 kama sijakosea, na wanadai ya kwamba mara nyingi wanatumia kileo. Kwa hiyo kama tulivyozungumza na mwenyekiti hapa, anakuja sasa kwa bodaboda, kwani wao wanasemaje? Kiongozi, habari saizi?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa John Simba Lwele.
John Simba Lwele. Okay, wanadai ya kwamba ukiachia mbali ajali ambazo zinazoonekana zaidi sana hapa zinahusisha zaidi sana mabodaboda. Kwa mara chache wanakuwa na mabiria, lakini mara nyingi wanakuwa wao kwa wao tu, akiwa anaendesha kwa kasi zaidi sana, na spidi ambayo inaruhusiwa hapa ni 30. Wengi wenu hawataki kutekeleza ule utaratibu ambao umewekwa. Unafikiri ni nini sababu?
Unajua blaza, kitu ambacho inashindwa watu kutokuelewa, wakakamavu kutokusikia viongozi jinsi wanavyosema, ndio maana wanaingia kwenye spidi za ajabu ajabu, wakaenda kupata ajali za ajabu ajabu zisizokuwa na msingi. Ya shida ni hiyo tu. Unajua kiongozi anaweza kukuambia kitu bana, achana spidi, lakini wewe ukakamavu wako ukafanya nini? Ukapiga spidi. Na baada ya kupiga spidi ukaenda kuingia kwenye hasara bure bure, ukapata ajali ukafa. Mambo kama hayo.
Okay, lakini vifo bado tu vinashamiri, lakini speed bado ni ile ile, bado tu wanaendesha speed kwa ile, pamoja kwamba kuna wanaopata ajali ya kufa papo hapo, kuna ambao wanapata ajali ya kukatwa miguu, lakini hawasikii. Nini kifanyike ili kwa kuboresha swala kama hilo?
Mimi ningeomba kama kiongozi mabodaboda, ule ambaye sio sikia bodaboda ikachukuliwa ikapelekwa kwenye kituoni, basi juu cha kufanya kama itapelekwa Kasulu basi, kwa sababu ya ukakamavu ya kutokusikia kuhusiana na kupiga spidi barabarani. Ya mambo kama hayo.
Kuna wanaosema kwamba ikiwa mechi imemalizika, kuna baadhi ya mashabiki waga wanataka wapelekwe kwa kasi zaidi sana, kwa kuonesha ile vibe. Ishaku kutokea mabiria wanakuambia watuendeshe spidi kubwa.
Ya isha kunitokea mimi.
Nini ambacho ulichukua maamuzi?
Mimi namwambia kama hutopata kwenye bodaboda yangu basi achana navyo. Mimi sipigagi spidi kwenye bodaboda yangu. Ya kwa sababu sheria zenyewe zitanikamata. Ya
Kwa tuseme kwamba kwa njia moja au nyingine abiria na wenyewe wanachochea hiyo.
wanachochea abiria wenyewe wanachochea.
Okay, kuna wengine wanadai kwamba kileo ni sababu nyingine, lakini kuna baadhi ya wengine ambao wanakuwa wanalewa lakini wanaendesha, wanakunywa, sio kulewa. Kwa maana kuna kulewa na kunywa. Hey, kuna mtu unaweza ukanusa ukasikia ile harufu, lakini hapeleki speed kubwa. Je, tuseme kwamba kileo na chenyewe kinachochea ajali barabarani?
Ya kileo na kenyewe kinachochea ajali barabarani, kwa sababu unakuja kujikuta bodaboda upo umepiga nani pombe, baada ya kupiga pombe ukachukua hichi chombo cha moto kenyewe kinakuendesha, pombe yenyewe kuendesha, sijui inakuwaje. Lazima ajali ipate na kenyewe kinahusu kileo.
Okay, sasa umesema kwamba vyombo vyao vinachukuliwa vinapelekwa kule kituoni, vinadhibitiwa. Hiyo inaweza ikawa njia moja au nyingine.
Labda watu watanyooka kwa sababu ya njia hiyo hapo. Ya uangalie jinsi gani, kwa sababu pikipiki yako ikipelekwa pale kituoni utapata akili, utasema ah, bodaboda fulani imepelekwa pale kituoni, na baadaye hivyo mimi siwezi nikapiga spidi, mambo kama hayo. Ya
Kwa kuajiri au kwa kuchukua baadhi ya wengine mabodaboda, kama vile bodaboda imenunuliwa anataka apewe moja kwa moja, au anaendesha, au tuseme kaka mtu kanunua, mdogo wangu chukua hii hapo anze kuendesha. Ungetamani viongozi wazingatie kitu gani zaidi ili kwa kuepukana na wale wa arena kwenye mitaa yetu,
unajua kama bodaboda ikiingia mpya, ningependa viongozi wafanye kitu kama hichi hapa. Bodaboda ikiingia inatakiwa kwanza ajifunze kwanza, kama mwezi mzima anajifundisha, baada ya kumaliza akishajua inatakiwa aende kuona viongozi ili wafanyeje, ili wamsajili kuwa bodaboda, kwa sababu kuna utaratibu fulani hapa kwenye bodaboda. Ya ukitaka kuingia kwenye bodaboda lazima ujisajili.
ujue zile sheria za barabara.
Ya na zile sheria za barabarani.
Okay, kwa kumalizia tu, kwa sababu mtoto sio rafiki tena, ushauri wako kwa mabodaboda wote ambao wanaokutazama, wenzio wa mabodaboda, ushauri upi ambao unaokwenda kuwaeleza kuhusiana na haya ambayo tumekwenda kuyazungumza hapa?
Ya kwa ushauri wangu ndugu zangu wa bodaboda, tukisikiliza viongozi jinsi wanavyosema, kama ni spidi tupunguze spidi angalau kwa Wa sekunde 30 basi hapo fresh. Na vileo vinatutumisha sisi tunaenda tukuingia hasara bure bure, ili tunapata umauti haraka. Unajua sisi vijana sasa hivi ndo tegemezi sasa hivi ya dunia. Kwa hiyo inatakiwa tupunguze spidi na kunywa pombe mbele ya kazi. Kwa hiyo ndio ushauri wangu huo.
Okay, asante. Pamoja na maabiria na wengine ambao wale ambao wanakuwa na vibe, nini ambacho tunachokwenda kuwashauri?
Ya niwaambie ndugu zangu maabiria, inatakiwa yale mambo ya kusema kwamba vishada inatakiwa yapunguzwe, kwa sababu ya kwa mfano abiria akija hapo kukuambia kwamba eti nipeleke kishada, wewe unamwambia tu pikipiki yangu mimi sipeleki kishada, maana sheria ishatungwa barabarani. Ya
Lakini mtu akipeleka kishada na yule ambaye anapeleka mwendo wa taratibu, utumiaji wa nani wa mafuta huwa una utofauti au vipi?
Utofauti upo, kwa sababu ule mtu akipiga kishada sana, mafuta yanaenda haraka sana, lakini ukitembea kwenye mwendo wa kawaida mafuta yanaenda kwa kawaida.
Okay, mtazamaji, nafikiri umekwenda kusikiliza kutoka kwa Boda Simba. Simba nani tena?
Ya John Simba Lwele.
John Simba Lwele. Nilikuwa nafikiri ni na Masimba na Masimba Dangote. Okay, bwana, nilikuwa na Michazi Msambia nikiwa na Lwele Simba. Bye bye, alamsiki. Ciao.